Msibani tumeenda Moro, ndio kama hivi unavyoona, mheshimiwa mtarajiwa kafanya kufuru, kapita kwa kishindo jamani. Aristote Steve Nyerere kashapita. Makofi kidogo kwa mheshimiwa, makofi kidogo kwa Steve Nyerere.
Fresh Tuesday ndani ya YouTube channel yako ya Plant Media, one of the best place ya kuendelea kula story kali, vitu vikali ukiwa umesubscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media. Ishu moja ambayo imeendelea kusambaa zaidi kupitia mitandao ya kijamii sofa hii ni kuhusiana na msiba ambao umemkuta Babu Tale baada ya kufiwa na mke wake. Hii ni story ambayo imekuwa ni kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, ni kitu ambacho sasa hivi kimekuwa kikizungumziwa zaidi na vingi zaidi ni matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea kwenye msiba ule, kama matukio ambayo yameonyeshwa na watu wengine kuto kuyapenda, matukio ambayo wengine wameyapenda na vitu vingine kama hivyo. Lakini all in all ni kwamba msiba ndio kitu ambacho hivi sasa kila mmoja amekuwa akiendelea kukizungumzia kiundani zaidi, ama kila mmoja akiwa anatamani kutaka kufahamu kiundani zaidi nini ambacho kilitokea, nini ambacho kitaendelea na maisha tu baada ya msiba huu kuweza kutokea. So kwa upande mwingine tumeendelea kuangalia vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vikiendelea kupitia mitandao ya kijamii. And so far Plant Media ndio sehemu ambayo inakuwa inakupa zile kemkem stories zote ambazo zimekuwa zikiendelea kuchukua nafasi. Kuna video imepostiwa kupitia account ya Instagram ya Aristote. Huyu ni mmoja wa washikaji wakubwa sana familia WCB, ni mtu ambaye anahusika sana sana na swala zima la michongo ya nywele. So unaweza kama umemsikia sana Aristote. Kupitia account yake ya Instagram amepost video ambayo ikionyesha yeye akiwa na kina Juma Lokole, kina Aunty zake, kina Nyerere na watu wengi sana ambao amekuwa nao wakiwa nakula bata fulani ambalo limekuwa likiwakera watu wengi zaidi. Hii ni baada ya tukio ambalo amelionyesha na caption ambayo yeye aliambatanisha pamoja na post hiyo. Hii ni post ambayo inaonyesha wakiwa kama wanakunywa bia hivi. At the same time Aristote kama kawaida yake akiwa anatia maneno yake kuhusiana na kile kitu ambacho kimeendelea, na maneno ambayo Aristote amezungumzia ni kama ametoka msibani Morogoro, hii baada ya kumsindikiza mkewe ambaye alikuwa mkewe Babu Tale, alafu mwisho siku akazungumzia kwamba ameamua kula bata baada tu ya kutoka msibani. Post hii kama hujawahi kuona kupitia mitandao ya kijamii unaweza ukaiona hapa, lakini ni post ambayo wengi zaidi wameizungumzia kwa upande mbaya, wakiwa wanaelezea inawezekana ikawa ni kweli kabisa, labda ni tamaduni za watu mbalimbali kufanya hivi, lakini again inaweza ikawa sio sahihi zaidi. Mtu ametoka kuzikwa leo tu, then again watu wanaonekana kama kupati na kuendelea kula maisha kama hamna chochote ambacho kimekuwa kimeendelea kutokea. Na ukizingatia vizuri zaidi utaona kabisa hao ni watu ambao walikuwa bega kwa bega kuanzia mwanzo wa msiba mpaka mwisho wa msiba. Zungumzia kuanzia mazishi yalipoanza mpaka mwisho na kila kitu kilichokuwa kinaendelea msibani. Hawa ni watu ambao walikuwa wanaendelea kuonekana zaidi. So kwa upande wa upande wengine wakazungumzia kwamba huenda ile ni jambo ambalo wamelitumia kama kosa kubwa sana, ikiwa wamemkosea Babu Tale, wamekosea familia ambayo imeguswa zaidi na msiba huu, ama watu ambao wamekuwa wakiguswa sana na msiba huu baada ya kifo cha mke wake na Babu Tale. Video hii ambayo inaonyesha watu maarufu zaidi, watu ambao wana ujina mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu ambao naweza nikasema ni nembo kubwa sana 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 kwenye Bongo Flava, lakini vile na Bongo Movie, wakiwa wanakula bata mapema zaidi tu baada ya msiba. Na inafahamika tu ya kwamba wengi ambao walionekana hapa wenda walikuwa ni Waislamu, kwa sababu ukizungumzia mtu kama Juma Lokole ni Muislamu ambaye pia alionekana tukio kama hili. Ikiwa tunafahamu kabisa inawezekana kuna mila na desturi zinaruhusu swala zima kama ile watu kupati baada ya msiba, ikiwa kama ni sehemu ya kufurahia labda, lakini gani inawezekana isiwe sahihi zaidi, mtu anafanya tena kitu ambacho sio haramu mapema tu baada ya kupotezewa na mpendwa wao. Timu nzima WCB ni watu ambao wamekuwa na ukaribu mkubwa sana na Aristote, lakini vile ni watu ambao wamekuwa karibu sana na watu kama kina Juma Lokole, watu kama kina Aunty Zeka. Hii ni familia kubwa sana ambayo imekuwa ikijihusisha kwenye michongo mbalimbali ya Wasafi, na ndio maana tukizungumzia swala zima kama ni Wasafi Festival, kama ni Wasafi wanashughulika na party mbalimbali, again tutakuwa tunawasikia watu wakiwa karibu sana, kwa sababu ni watu ambao wanakuwa wakijihusisha zaidi. Juma Lokole akiwa kama mtangazaji wa Wasafi FM, lakini vile ni mtu ambaye anakuwa akizungumzia zaidi upande mzuri wa Wasafi, na hata Aristote pia ni mtu ambaye amekuwa akizungumzia zaidi upande wa Wasafi na pamoja na Boss Diamond Platnumz, lakini hivi sasa inaonekana kama kitendo ambacho amekifanya kimeenda vice versa kabisa, na tukio ambalo limekuwa likiwakumba sasa hivi wasanii kupitia Wasafi ama wale wote ambao wamekuwa wakipata pigo zaidi la msiba hili kutoka WCB.
Na ukizingatia zaidi kwa sababu Diamond Platnumz na timu yake nzima ya WCB ni watu ambao wamekumbwa na ili sakata, ni watu ambao sasa hivi wapo kwenye majonzi makubwa zaidi. Alafu kuna wale wale watu ambao walikuwa wakiwasupport wanafanya kitendo kama hichi, hii imeonyesha ni ishara mbaya zaidi. Wengine wameonekana kutokupenda. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii, hata ukipita kwenye account ya Aristote, kuna comment nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea kudondoshwa, yani watu kama wakiendelea kulaumu zaidi nini ambacho kimetokea, kwa nini wamefanya kitendo kama hicho. So wewe unavyoona zaidi WCB kama timu ya WCB ambao wao pia kina Aristote, kina Juma Lokole, kina Ntizake, inafahamika wazi kabisa hao ni watu ambao wao pia wako kwenye timu nzima ya WCB. Hili ni jambo ambalo wamelifanya ikiwa WCB wenyewe wameridhia, ama ni jambo ambalo limeenda tofauti kabisa na WCB, na huenda ni kitu ambacho wamekikosea zaidi kukifanya kwa wakati kama huu ambako this time inaonekana kabisa ni issue ambao wao hawajaipokea kiundani zaidi. Ukizingatia miongoni mwa watu ambao wako kwenye collab ya WCB, nazungumzia either ni company manager ama ni Diamond Platnumz na wasanii wake wote, ni watu ambao ukipita kwenye akaunti zao za mitandao ya kijamii kama Instagram unaweza kaangalia Rayvanny aliposti tu kuandika jinsi gani ambavyo ameumia na msiba, jinsi gani ambavyo alikuwa anaendelea kumtia moyo Babu Tale. Again, ukija kwa mtu kama Lava Lava alifanya hivyo hivyo, Mbosso Khan alifanya hivyo hivyo. So ni watu ambao wao mara nyingi sana misiba ikiwakuta maisha ambazo ama tu katika wakati kama huu wameendelea kuonekana kuwa ni watu ambao wana majonzi zaidi na kuacha kabisa kuposti vitu ambavyo vimekuwa tofauti na kile ambacho kimekuwa kikiendelea sasa hivi. Babu Tale amekuwa ni meneja wa WCB, ikiwa nazungumzia akiwa anamiliki baadhi ya wasanii kupitia record label WCB, lakini vile Babu Tale amekuwa ni mtu ambaye ana nguvu kubwa sana ikiwa nazungumzia kwenye kampuni nzima ya record label hiyo WCB. So inaonekana kama watu ambao wanajihusisha na WCB kiongozwa na Diamond Platnumz mwenyewe ni mtu ambaye ameonekana kufanya vitu ambavyo ni vizuri zaidi sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, akiwa naye pia anaonekana kuumizwa na kitendo ambacho kimeendelea kwenye msiba. Ni mtu ambaye ameguswa, na hata kwenye mitandao ya kijamii ni jambo ambalo linadhihirisha kabisa, kwa sababu hajapost chochote kuhusiana na msiba, hajaonekana kwamba ni mtu ambaye labda aliposti video za kwenye msiba kama show na vitu vingine kama hivyo. Lai tu ni mtu ambaye alionekana kuumia zaidi kwenye kitendo ambacho yeye kimemtokea kwa hivi sasa. So ukiangalia kiundani, familia kama familia ambayo imeguswa zaidi, nazungumzia wale WCB for life. Kwanza nikasema tu wanamuziki kupitia label WCB, familia WCB, labda familia mamake Dangote, nazungumzia Esma Platnumz. Hawa ni watu ambao ukiangalia kiuhalisia zao kupitia mitandao yao ya kijamii wameplay ile part ya kama wafiwa ambao kweli wameguswa na msiba ambao wao umewatokea. Na ndio maana hii maswali mengi sana kwa watu yamekuwa kwamba huenda ikawa watu hawa mnazungumzia kina Juma Lokole na Aristote wakawa ni watu ambao wamekuja tena kuichafua WCB. Yaani watu ambao huenda wao tunawaona kama ni ngozi ambayo inaonekana kwamba wao wako upande wa WCB, lakini kwa matukio ambayo wamefanya inawezekana ikawa inaonyesha dhahiri kabisa kwamba ni watu ambao huenda wakawa wanabadilika, kwa sababu huu ni msiba WCB, haiwezekani kabisa kama amefiwa mtu ambao ni wa karibu zaidi alafu wao wakawa wanaonekana kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wana party zaidi, ama watu ambao wanakuwa kula bata mapema tu baada ya msiba kuweza kutokea. Vile vile miongoni mwa mastaa ambao wameendelea kuonekana kuto kupendezeshwa kabisa. Yaani ukiangalia kwenye kitu ambacho alipost Aristote kupitia akaunti yake ya Instagram, utaamini kuna mastaa vile vile ambao hawajapendezewa na hichi kitu. Yaani kuna watu ambao wameonyeshwa kabisa waliopost hii video ni mastaa na waliokopa kwenye hii video ni mastaa, lakini vile kuna mastaa ambao wameonekana kuto kupendezewa kabisa na kile kitu ambacho kimeendelea kutokea. Ikiwa inaonekana tu huenda nikawa sio tamaduni nzuri zaidi. And again watu wengine wamefika mbali zaidi vile, kwa mfano kama Babu Tale akiingia sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii na kuona watu ambao walikuwa wanaonekana kumfariji, watu ambao walikuja hadi kwenye msiba wanajifanya ni watu ambao wana upendo wa dhati, lakini mapema tu baada ya kuzika wamerudi kusherekea kama hamna chochote ambacho kimekuwa kikiendelea. Hii imekuwa ni kitu ambacho imeonekana haijakaa sawa zaidi, lakini unaambiwa kila kitu katika jambo ambalo linafanyika linaweza likawa lina ubaya wake, lakini vile ina uzuri wake. Upande wa uzuri vile vile kwenye comment ambazo nimeziona nyingi sana kupitia account ya Instagram ya Aristote kutokana na kile kitu ambacho amekipost, kuna wengine wanakuambia hii iko sawa tu, yani wengine wakisingizia kama ni tamaduni ndio maana hichi kitu kimeonekana kuwa ni sawa zaidi, na kwa sababu mtu tayari ameshatangulia sehemu ya haki, hata afanyeje, huenda maisha lazima yaendelee. Na wengi zaidi wakisema kwamba hata Babu Tale mwenyewe amekuwa ni mtu ambaye anaishi maisha haya siku zote, na ndio maana hata mke wake alipokuwa anaumwa Babu Tale bado alikuwa ni mtu ambaye anaendelea kuishi kawaida tu, yani ni mtu ambaye aliamua kuishi maisha yaendelee, kila kitu kiendelee, japokuwa kuna matatizo ambayo yamekuwa yakiendelea kuwakumba wanadamu kila siku.
Ndo hii imehusubiwa kama sababu ya watu wengi zaidi kuamini kwamba huenda hata tukio ambalo kina Aristote, kina Juma Lokole, kina Tesake, kina Steve Nyerere wamekifanya ni tukio la kawaida tu, ni kama mtu ambaye ameamua kutoka msibani alafu akatangaza biashara yake kupitia akaunti yake Instagram. Kama ambavyo tumeona kuna watu kama kina Hamisa Mobetto ambao wao kweli walihudhuria kwenye msiba, lakini baada ya kutoka msibani maisha yakaendelea. Siku moja baadaye wakaamua kuposti matangazo mbalimbali kuhusiana na biashara. Hata star mwenyewe kimziki Diamond Platnumz baada ya kutoka msibani akaamua kuendelea swala zima kuendelea kupromote ngoma zao za Amaboko. So wengine wakazungumzia kwamba huenda hii ikawa ni kawaida sana, lakini watu labda tumeichukulia sana kama ni ambayo haijakaa poa. So nini maoni yako zaidi? Unawafanisha kitendo ambacho kina Aristote wamekifanya kwa kunywa na kusaza, tena isitoshe kunywa bia, nazungumzia pombe ambazo wengine wanazidai kama ni kitu haramu kabisa, na hii imefanywa mapema tu baada ya kuweza kuzika, na ni watu ambao walionekana kumfariji zaidi Babutale, lakini baada ya kumaliza hili jambo, hata kabla mwenzao kupoa kabisa, wao wakaamua kurudi tena kwenye starehe na bata, na akiwa anajivunia zaidi kama ni watu ambao wana enjoy, labda ni watu ambao wanajivijali kwa wakati kama huu baada ya kutoka msibani. Nini comment yako? Nini maoni yako kuhusiana na hili swala? Je, umelichukuliaje? Upo kwenye positive vibe ama wewe upo kwenye negative vibe kutokana na kitendo ambacho kimetokea? Endelea kudondosha comment yako kupitia YouTube channel yako hiyo Plant Media, bila kusahau kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram @PlantMedia na kugonga kengele hapo kupitia YouTube channel yako ili endelee kuwa kwanza zaidi kusikia na serikali kupitia ndani nje Bongo Tanzania, only kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media.